Welcome, my viewers, and my regards to you for keeping it Sunset TV. I hope that you're having a wonderful time from wherever you're watching us from. And if not, I assure you, you're about to have one because today's show is going to be amazing. It's going to be epic. And for the very first time, we are so honored to host a producer by the name Symo On the Beat. He is amazing. His work is just on another level. I don't want to spoil things. So without further ado, let me allow him to introduce himself.
Yeah, naitwa Ekomol Simon aka Symo On the Beat, a music producer, a sound designer and engineer.
Wow, I didn't know you're an engineer.
I'm an engineer, music engineer.
Symo On the Beat, give us a brief history about yourself. Who is Symo On the Beat?
Symo On the Beat is a music producer, very humble, because I come from humble beginning. Born and raised in Turkana County. Yeah.
Symo, being a producer, is it something ulienda shule ukasomea ama ni talent ama ni mtu alikufunza? How did you end up being a producer?
Actually ni talent, but nilikam kudiscover late because I remember when I was a kid nilikuwa na sing kwa choir. Then I used to kupiga piga, nilikuwa na bang drums, nilikuwa napiga piga mitungi za maji. But sasa sikuwa na realize that in future nitakuja kuwa music producer. But later on nikakuja nikadiscover I love, as in place watu wanaimba, I loved being there. Kuingia studio, nilikuwa naingia studio mpaka nafukuzwa na wasee wananiambia, "Toka hapa bwana, unafanya nini? Enda huko." So later on nikakuja nikagundua that though mimi ni msanii pia, I'm a hip hop artist. Wakati niliingia studio kufanya, actually nilienda kuback msee ngoma yake. Later on nikarudi studio nikafanya ngoma yangu kama mbili hip hop. But nikakuja nikagundua uzito zaidi imelalia side ya production. That's the year 2012. Then I started the music production pole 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 tu.
So ukacha story ya kuimba?
Ndio.
Ama you still multitask?
Okay, niliacha. I'm not doing it commercially, but sahi kitu nafanya maybe ni naweza kuwekea backup, naweza, I can help artist ku create song, but mi mwenyewe I'm not an artist for now.
Okay, Symo, what makes a good producer?
Talent, skills na
What kind of skills are you talking about?
Of course music skills. Lazima ukuwe na music skills. Lazima ukuwe at least you know how to sing ama rap. Unajua huwezi patia mtu direction kama hujaipitia hiyo njia. First lazima ukuwe unajua music theory, lazima ujue unaweza kuwa a good producer. Yeah.
Symo, what do you look at? Talent ama do?
Talent.
Talent. Are you sure talent? Aya, Symo, you happen to have an artist, big-headed, let's say big-headed, anaimba, lakini kuna vile bado hajafika. Are you going to correct him umwambie, okay, this is how to do it, ama utamwachilia aende?
Of course I will correct him. Siwezi amwachilia aende kama sijamcorrect. Yeah.
And that's why nilitumia big-headed. Akue umemcorrect but ana insist, I just want to sing the way mi naimba. Mi na feel vibe yangu, so acha niimbe vile mi nataka.
Kama vibe yake inaweza tu, nitamrecord the way he wants. Because at the end of the day hata msanii pia yeye ni boss. Anaweza kuwa ako na idea venye anataka project yake iende. Sasa mimi nikiintervene nimwambie, "Ah, no, you don't have to do like this," alafu ana insist. If somebody insists on something, kuna there is something.
So even if ngoma yake ni work, as in aimbi tu vizuri, wewe utamrecord tu hivyo?
No, kama uimbe vizuri you have to do a lot of exercise. Lazima tu upige tizi uwe poa.
Na ndo nasema huu ni big headed, amekataa. Symo amesema mi na feel vibe yangu, mi by the way ni correct, judo ni yangu after all. I just want to sing the way I sing. What will you do as a producer?
So since ameweka do yake mbele, tutamrecord the way anataka sasa.
And tag yako itakuwa hapo kwa ngoma yake?
Ukichoma siwezi weka tag yangu.
Why and yet umechukua pesa? Don't you think that is unfair?
Because he or she wanted it to be like that. Unajua yeye ameweka pesa yake mbele ya kwamba that bro, mimi niko na pesa yangu ama niko na pesa yangu na nataka project yangu ikuwe hivi. Since yeye ame involve money, ameweka money first, si talent, we will do it.
But again, we are looking at talent, si ndio? Why don't you give him ama her the tag and yet amelipia?
Actually tags huweka, lakini sasa kama mtu hataki kufuata maagizo, let's say mtu, unajua music pia ina rules. You cannot just sing off beat ama rap off beat or ama uimbe off key na unataka vitu zikuwe sawa. Lakini si ati I ignore it nikakurecord off key ama off beat. I told you that bro ama sister, this thing is not right. Let's change this, let's follow the rules. Tuimbe kwa key, tuimbe kwa beat. Ukikataa sasa, brand yangu imeni take time kuunda. Why should I spoil it with only one song?
So una hapa una protect brand.
Kila mtu, everybody ana protect brand yake. Hakuna mtu anaweza taka brand yake kuchoma brand yake.
Symo, what is that one song you produced ikakuleta kwa limelight, ikafanya ukajulikana?
Actually nimefanya ngoma nyingi.
But ile yenye ilikuwa ni breakthrough yako.
Actually there is a song nilifanya ya Kikisii. Ile song ilinipeleka almost, ilinipeleka kwa grassroots, iliingia kwa grassroots vizuri sana mpaka nilifurahi sana. There is a song I did inaitwa Ntwaruara ya Kikisii. Ile impact hiyo song ilileta, nilifeel poa sana. Yeah.
How is the competition like kwa ma producers and relationship yenyu kama producers? Is it ile relationship mnasaidiana, yo bro, najua hapa nini nini, ama ni ile ya kuoneana wivu? As Kenyans unajua tunajijua tu.
Okay. Kuna not all wanasaidiana, there is some wanasaidiana na some of them kuna ile tu mtu hataki kuwa involved na producer fulani, ana feel maybe akikuwa na huyo atamu outshine or something. Wivu iko kwa kila biashara, kuna wivu. But si wote.
But ni ile wivu positive ama?
Yeah, wivu positive. But si wote wanaweza taka kushirikiana, ni some few. A very few people wanaweza taka kushirikiana, si wote.
Si wote.
Yeah.
Symo, rumor has it that producers have a tendency of taking advantage of female artists, and especially if it's an upcoming female artist, of course, probably ana pesa, unamwambia, "Ah, ni pesa tu, ah, usijali, utanilipa na kwa njia zingine." Is it true? Are you a victim?
I'm not a victim. Na as you have said ni rumors, pia mimi nasikia rumors.
But wosema, Symo, wosema fununu si mbali sana kwa ukweli. So ukisikia watu wawili watatu wanasema mi ni mwizi, chunguza utapata maybe inaibia watu kitu.
Actually siwezi sema hakuna iko. Such cases zimehappen, zimekuwa in that female artists wamekuwa wakidhulumiwa studios, they have recorded their album, their songs, but yet hazijaisha until today. Hiyo rumors iko na meaning kuna ukweli, kuna some zimefanyika, but I can tell si kila producer. Yeah. Unajua kwa kila field kuna tu wale wasee wanakuwa wabaya.
And what do you think is the right way to do it? Kama wewe producer.
The right way to do it is when you go to the studio to record your song, unafaa kukuwa very clear that unafaa kukuwa tu na ile agreement that if you are doing this thing without money, let it be genuine. Yeah, isikuwe na favors, some favors nini behind favors watu wanataka kufanyiwa, let it be clear.
Okay. And Symo, do you have a fixed price yenye unasema ukitaka artist akitaka umfanyie kazi ni lazima akuje ni amount? Kuna producers tumesikia wako na ile fixed amount, without this amount hatuwezi fanya kazi. Are you such kind of a producer?
No, I don't have fixed price because it depends na kazi unataka nikufanyie. Unajua unaweza kuwa unataka nikufanyie kazi ya 1 hour, unaweza kuwa unataka nikufanyie kazi ya 6 hours. So me mostly I charge with the hours I'll spend on your project. I don't charge ati niko na fixed price. Kama kazi yako ni nyingi, I can even charge you 20K per song. Ina depend na kazi.
It depends. So who is that one artist ulifanya naye kazi and you are like, "Wow, I would want to do more work with you again and again and again"? That one artist. Ule mwenye ana follow tu instructions, anasikiza. Who is that one artist?
Prince Indah.
Who?
Prince Indah.
Tell us more about the artist.
Ah, Prince Indah.
And why that artist?
Prince Indah, I think ni mse first kwanza before hata mfanye project anakuweka kwa ile mazingara, yani anakuweka kwa mazingira ya that bro, let's vibe, to vibe tu kwanza, mna vibe. You can have like 2 hours tu mna vibe, mna vibe, mna vibe, then anasema okay, let's do this. Alafu ni mtu ana understand what he is doing, si yule tu msanii. Unajua kuna we producers Most of the time sisi tuna create. Na tuna creating kwa wasanii wengi sana, si ndio tuna create like 90% artists they don't, bora tu yeye amekuletea mistari yake anataka wewe create, but there is few artists wale that when you are creating pia anachangia ku create, anakuambia, "Bro, I feel like tukiweka kitu inaenda like this hapo ita make sense," but when you play it unasikia enyewe is right. So he's one of those artists.
And what makes a song, ama what makes a song ikue poa? Unaona? Nikiweka tu beats zangu, hiyo ngoma itasonga kusonga.
Ndo song ikuwe poa lazima msanii andike song poa.
Lyrics zikuwe.
Lyrics ikuwe check, akama hapo na melody kali, then from there ikifika studio we will take from there. But ukiandika ngoma si kali, ukikuja studio sisi hatuna magic tutafanya ati ngoma ikuwe kali zaidi. What we do that we help you polish your rhymes, we will help you polish your rhythm, your melody.
So it starts from the lyrics.
Start with the artist himself. Lazima msanii uandike ngoma kali, lazima ukame up na very catchy melodies nini. Yeah.
What is your secret? What makes you stand out? What is that one thing you do? It differentiates you from the rest of the producers.
I think let's say that okay, kila mtu ako na creativity yake. Everybody has his own creativity. Na kitu nafanya mimi na stand out ni the way I create melodies kwa beat zangu, that will make me stand. Kwa sababu if you listen to most of my beats, inakuwa tu na melodies zingine catchy. Like, ukisikia tu unasikia tu ina touch msee. Ngoma ikicheza mahali hiyo melody ina touch msee. That's why ina make me nakuwa unique. Mi si msee tu like nafanya vitu ma producer wengine wanafanya. I try to do my own way. Yeah.
What are some of the challenges you face as a producer?
Of course there are so many challenges kwa music production. Wasanii wanasumbua. Msanii anafanya ngoma leo, maybe anataka by kesho ishe. Yet kuna foleni, unajua ukikuja mahali kuna wase walikuwa sha record before, so na producer anakuwa na time, amekuwa amewapanga, huyu inafaa kuisha, then ya huyu, then ya huyu, then ya huyu. But most of that is wengine hata mnaenda hapo kukosana, anafanya ngoma leo, after one day bro anakuambia, "Bro, nataka hiyo ngoma ishe bana." Since ashalipa anakuambia, "No, I have paid you, nataka ngoma yangu ishe." Yet kuna wase walirekodi mbele yake, ngoma zao zinafaa ziishe. Yeah.
So, nimeona one of the challenges ni pressure from artists.
Of course kuna pressure pia. Yeah. Na misunderstanding. Wasanii kunajua kuna wasanii hawaelewi tu. Kwanza upcoming artists hawanaga ile patient. You know these established artists wako na ile patient, wanakuambia, "Bro, just take your time and kill the song." But most upcoming artists ile patient hawatakagi. Yeye anataka tu akifanya kitu leo na ikuwe ni leo na hit ni leo. Yeah.
Ile fame ya haraka.
Yeah, haraka.
Symo, where do you see yourself in the next 5 years, you as a producer?
Of course I see myself in 5 years niko na plans nyingi sana. I need to make my record label ikuwe, let's make it international record label in that naweza sign wa big artist. Sitaki tu angalia tu picture that I will be producing nitakuwa hivi. Maybe who knows, in the next 5 years sitakuwa na produce, nitakuwa na run company, mi nitakuwa na oversee things. I will bring on board some other upcoming producers ni wamentor. So in the next 5 years I see myself making it big in this music business.
I love that. Symo, kindly give us your brand name. Studio yako inajitaje?
Oh, for now sijapatia studio jina, but cause Symo on the Beat is a brand that imegrow, imekuwa kubwa itself.
A brand itself.
So sijapatia studio jina, but I'm working like na work to Symo on the Beat, but Symo on the Beat iko ndani ya umbrella ya Amatrukana. There is a company na manager wasanii inaitwa Amatrukana. So Symo on the Beat iko ndani yake. Yeah.
As we wind the show, kuna measures zimesetiwa na government regarding COVID-19. Curfew, amwezi, hakuna mashows. You as an artist, as a producer, imekuwa affect aje?
Oh, of course imetu affect vibaya sana. As you can see, wasanii hawa record the way they used to record wakati ya kukuwa na corona. Kwa sababu wasanii, since wasanii hawapigi shows, they don't record. Because utarecord song uende na uperform wapi?
Iende wapi?
So imetu affect sana sisi wasee wa entertainment, imetu affect sana. Wasee hawapigi shows.
The more wasanii wanapiga shows, the more tunapata biashara pia sisi kama music producers. Wasanii wanakuja kurecord, wanakuja kufanya albums. Right now msanii hawezi fanya album kwa sababu ajui atauza album wapi, ataenda kupiga show yake wapi, kila mahali iko blocked. So ni challenges kubwa sana tumepitia, imetu affect sana.
Are you in support of #UnlockOurCountry?
Of course I am. I'm supporting it fully.
Give us two reasons as to why you support it.
I support it kwa sababu when the guideline na rules za COVID-19 ziko, I don't see the reason ya kufunga country. Kwa sababu kuna, let's say, shows, kuna watu wanapiga shows on open air, wanapiga kwa uwanja na kuna hizo protocols zimewekwa na za COVID-19, wasee wanafuata sheria, wasee wanasimama distance.
Do you think Kenyans wanafuata sheria?
Actually, let's say, okay, kuna wale watu vichwa ngumu hawafuati sheria, but kama hufuati sheria na kuna sheria, sheria inafaa kuchukua sheria. Yeah.
Hey, hey, hapo hapo. Anyway, Symo, give us your social media handles, Mali, your fans, your friends wanaweza kureach out.
Actually guys, ukitaka kunipata kwa social media, Twitter najiita Symo On the Beat, Instagram Symo On the Beat, Facebook Symo On the Beat, YouTube Symo On the Beat.
Aya, one thing your fans don't know about Symo On the Beat and you'd like them to know, this is the opportunity.
Very humble. Very, very humble. Yeah.
That's it.
That's it.
Very humble. Hizo ni words zake Symo. And of course, pia sisi hapa Sunset, we are very humble. And please kindly make sure you subscribe to our YouTube channel, like, comment, tell us where you want us to improve, tell us where you want us to change. We will appreciate the feedback. Till next time, I was your host, Rose. Bye.